Inajulikana uko upande gani. Unasikia Roho wa Mungu anakuzuia kabisa, ili unalofanya si jema, usifanye. Penda kusikiliza sana ndani, mtu wako wa ndani anaposema na wewe. Kuna kitu unataka kukifanya, kile unasikia Mungu anakuambia hiki hapana. Na kweli ukifafanua ndani ya moyo wako unasikia sio kizuri, lakini umeshupaza shingo unafanya. Hakuna hasara kwamba ukishafanya unapata hasara ya kubwa kiasi gani, lakini hasara ninayoiona kwangu ni kukosa kile ambacho ungekipata kama ungeacha kufanya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani kila mtu anaingia, na Biblia inasema sio wote waniitao ama wasemao Bwana Bwana watafanyaje? Sio wote wasemao. Kumbe tuko kanisani, lakini sio wote tunaoweza kwenda. Wewe unaamini kama huyu anaweza kwenda? Wewe unaamini kama huyu anaweza kwenda? Yaani unavyosikia, unaamini Mariamu kwamba Mose mimi nitamkuta? Hauna uhakika, si ndio maana yake? Kwa sababu inawezekana wewe mwenyewe ambaye hauna uhakika na mwenzako, wewe mwenyewe ndio usiende, akafika kule asikuone. Kwa nini? Hatuna uhakika. Je, wanaokufa wote ambao tunasema walazwe mahali pema peponi, mna uhakika wameenda? Angalia jinsi tunavyomtaabisha Mungu kumchagulia mahali pa kumuweka mtu. Unasimama unasema, Bwana mlaze mahali pema peponi. Haujui alikuwa anaishije. Hiyo pepo hujachangia hata maji kuijenga. Swala la muweke mahali pema peponi, mimi nimeshajiandaa. Siku nikipewa ibada ya mazishi sitasema. Wakipenda wanichukie. Na wakati huo wa kuendesha hiyo ibada nitahakikisha ninaomba site vizuri, nawaambia nilioenda nao, naomba mnitengenezee njia ambayo likitokea la kutokea hawanioni. Kwa nini? Maana nikisimama nitasema, Bwana, mtu huyu simjua, sijui maisha yake, sijui tabia zake, weka popote popote, sijachangia mimi, weka popote. Amen. Yeye ndiye anajua chapa unayo au hauna. Tutaendesha ibada, tutahubiri injili kwenye msiba huo. Baada ya hapo tukishaanza kutamka ile sala ya kushusha kule, Bwana ninakusihi, mtu huyu unamjua wewe kama unavyonijua mimi, wewe peke yako, weka popote. Nakamata likoleo nalijaza kweli vizuri udongo, natupia mle nkee. Alafu nasema na ndugu anzeni kuweka. Weka popote. Kwa sababu gani? Kile kinamfanya yule aliyebaki achukue alert kwamba kumbe mahali pema peponi wanapotaja wengine, mbona huyu hajapasema? Ile pepo sio yangu wala sio ya mjomba wangu. Ingekuwa ya kwangu ningeweka wote rafiki zangu na ndugu zangu, ndio nikawaweka. Usipokuwa rafiki yangu sikuweki. Nathani akiondoka namwambia, Nathani alikuwa rafiki yangu, mpiga keyboard mzuri, weka kwa mwanandani kule. Kule ni pazuri, akae kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, paradiso sio mbinguni. Paradiso sio mbinguni. Ni mapokezi ya watakatifu wote walioacha dhambi, wanatulizwa pale. Paradiso ni kifuani kwa Ibrahimu, mahali ambapo watu wanatulizwa mateso, mahali ambapo watu wanaondolewa kiu, mahali ambapo njaa inaondolewa, mahali ambapo afya inatengenezwa. Mbinguni ni mahali pengine, watakuwa wakingojea pale kwa ajili ya kupelekwa mbinguni. Maana kule Yerusalemu Yesu ndio bado anaandaa. Kwa hiyo paradiso ni mapokezi. Humo waimbaji wazuri waliogongwa chapa wapo. Ukiwatafuta wachungaji wazuri wenye muhuri ya Mungu wapo paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Jehanamu sio kuzimu, ni mapokezi ya watenda dhambi wote, waliokuwa wanazini wote, wanywa pombe wote, washerati wote, wasengenyaji wote, wanapokelewa jehanamu, wanasubiri safari ya kwenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna chapa, mapokezi yako ya kwanza ni rejele jehanamu, pale mahali pa mateso, mahali ambapo utatamani ndugu zako walio duniani wahubiriwe Injili, lakini muda utakuwa umekwisha. Wewe unayo nafasi leo, tamani chapa ya Yesu igongwe kwenye paji la uso wako. Yuko baba yako alikufa miaka mingi iliyopita, inawezekana yuko mapokezi ya kuzimu pale jehanamu. Anamwambia malaika, naomba uwatume wachungaji, tume akina Bizimana waende wakawaambie watoto wangu mahali nilipo ni pa mateso, wasije. Mama yako yule aliyeondoka kwenye hali ya dhambi anasema, nenda ukawaambie wanangu, huyo Yesu aliye naye wamshikilie, maana mahali nilipokuja mimi ni pa mateso. Haya, mume wako huyo aliyekufa jana na juzi yuko jehanamu, anamwambia malaika, nisaidie kumwambia mke wangu hii sio sehemu ya kuja. Huyo Yesu aliye naye asimwachie, maana hapa mahali ni pa mateso. Hata yule mtoto wako aliyeondoka amekaa mahali anasema, laiti kama ungenipa hata dakika moja we Mungu, niende duniani nikawahubirie watu, hata kama nitarudi jehanamu, lakini niwaambie hapa mahali si pazuri, ni mahali pa mateso, ili wagongwe chapa yako kwenye nyuso zao. Mungu anawaambia wote hao ya kwamba muda umeshaisha. Kule duniani kuna akina Pastor Charles, kule duniani kuna akina Pastor Rema, kule duniani kuna akina Pastor Louisa. Wasipowasikiliza hao, hata mtu akitoka kwa wafu hawatamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani yuko kazini sasa hivi, hana haja ya kwenda kwa watu wa huko ulimwenguni. Sasa hivi shetani anakaa kanisani kwa sababu anaona mahali unapoenda ni mahali pa amani, ni mahali pa utulivu. Anasikia uchungu, anatamani akupeleke mahali pa mateso. Na ndio maana unakuwa na kiburi. Wakikuelekeza jambo hutaki kufanya, wakikwambia tabia ulionayo sio njema hutaki kusikia. Yeah. Shetani amepanda roho ya uzito, roho ya utaji ndani yako. Unajiona we ndio wewe, unalingia mwili wako, unalingia fedha zako, unalingia mali zako. Hizo zote zitakupeleka jehanamu, mapokezi ambayo utawakuta watenda dhambi wenzako mkisubiri kwenda jehanamu kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninatamani kuingia, ndio maana anasema Yesu agonge chapa kwenye paji ya uso wangu, afunge GPS kwenye paji la uso wangu, afunge alarm kwenye paji la uso wangu. Shetani akinigusa, alamu ipige mbinguni. Mungu anasema hao walio wa kwake ukiwagusa umegusa mboni ya jicho lake. Ukigusa mali yako amegusa mboni ya jicho la Mungu. Akigusa watoto amegusa mboni ya jicho la Mungu. Akigusa kazi amegusa mboni ya jicho la Mungu. Akigusa afya amegusa mboni ya jicho la Mungu, kwa sababu unayo muhuri ya Mungu kwenye paji la uso wako. Pale kwenye muhuri Kwenye paji la uso wako linasoma jina la Bwana wa majeshi aliye hai, anasoma Yesu Kristo aliye hai, anasoma Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, huyu ambaye ndiye ninamtangaza leo. Anasoma kwenye hiyo chapa ulionayo. Kwa jina la Baba limeandikwa, jina la Mwana limeandikwa, jina la Roho Mtakatifu limeandikwa kwenye chapa. Kuna mahali wanasema hautapita, lakini wanashtukia huko ng'ambo. Kuna mahali wanasema hautapata, lakini wanashtukia milango inakufungukia. Kwa nini? GPS inasoma ya kwamba huyu ni mwana mteule kutoka ukuhani wa kifalme. Haya yote ni ya kwake. Hata Mungu anapoachilia baraka kanisani anaangalia wenye chapa. Hao ndio wanaoanza nao, anawawekea chapa, anawapa baraka zake, anashusha kufanikiwa, anashusha kila ambalo wanahitaji. Alafu wale wasio na chapa wanakuwa ni watu wa kuyaona mafanikio ya wenzao na kuanza kushangaa kwa nini wako pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Katika watu ambao Mungu anatamani wagongwe mihuri ya thamani, mihuri ambayo Yesu aliifia msalabani. Ile muhuri ina gharama. Hata wale wenye ng'ombe ile mihuri wananunua kwa gharama, na ile mihuri inakaa kwa mwenye ng'ombe, haikai kwa mtu yoyote. Maana akikaa kwa mtu mwingine anaweza gonga mihuri kwenye ng'ombe zingine, ukatokea ugomvi kati ya muhuri na wenye ng'ombe. Na ndio maana ng'ombe wanapotea, wengine wanataka kuwaiba. Kwa hiyo ana kawaida ya kukaa na muhuri wake kwa sababu una gharama. Na huo muhuri Yesu aligonga kwenye paji la uso wako, huo muhuri aliugharimikia kwa kifo cha msalaba. Wakikuiba anakunyakua na kurejesha, wakikufanyia chochote kibaya anakunyakua na kurejesha, kwa sababu muhuri inasoma jina lake. Moja ya watu wanaotamani waende ni vijana. Anatamani wabebe chapa za Kristo mapema. Ndio maana Paulo anasema, na kuanzia sasa msinitabishe kwa jambo lolote, maana nimezibeba chapa za Kristo mwilini mwangu. Kwa nini? Ukibeba chapa ya Yesu hakuna anayekutabisha, hakuna anayekutabisha. Wewe kila unachofanya kinafanikiwa kwa sababu unazo chapa za Kristo mwilini mwako. Anatamani vijana wagongwe chapa, maana katika huduma ambayo Mungu anapenda ifanyike kwa nguvu sana na ifanyike kwa uwezo wa hali ya juu ni huduma walizobeba vijana. Shetani amezikumbatia sana. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kugongwa muhuri ya Mungu na chapa ya Kristo kwenye paji la uso wako. Tengeneza maisha yako, mwambie Yesu, ninahitaji. Alafu tembea katika njia za Bwana, naye atagonga muhuri. Kwa sababu wale wachawi kwenye ulimwengu wa giza wana kawaida ya kuangaliana, wanagundua kwamba uwezo ama stage alionayo Mose ni ndogo, bado hajafikia kiwango cha kuroga kwangu, kwa hiyo Mose bado yuko chini yangu. Ni familia ndio, siwezi, hamna shida, ni familia, siwezi kumtandika, maana nikisema nimtandike tamtengenezea kitu cha maana zaidi. Lakini familia hawapigani, wakikosana wanakosana kidogo, kwa sababu Mose wakati anataka Mose sio huyu, sawa? Wakati Mose labda akiwa yuko njiani anataka kupaa, anakutana na mwenzake, wamepaa wawili, wanakutana kwenye njia moja, wanagongana. Wakigongana wanakosana. Wewe kwani ulikuwa huoni njia nyingine? Kwani usipite SGR? Mbona unapita huku Area C? Hii njia yangu bana. Kwa hiyo wanakwazana hivyo, lakini baadaye wakigundua wanamtumikia mtu mmoja, wanaambiana sisi ni familia. Sisi ni familia. Kwa hiyo tamani sana uipate hiyo chapa ambayo itakupa access ya mambo yote yaliyokwama kwenye maisha yako. Inawezekana unapitia changamoto kwenye maisha, sio kwamba Mungu hajataka kukutoa hapo, amekuacha kwanza ili Kristo aumbike ndani yako, ugongwe chapa ndio utoke. Na usipofanya hilo utakaa hapo milele na milele, na Mungu atabaki kuwa Mungu, haijalishi amefanya ambavyo. Bwana Yesu asifiwe. Hategemei sifa za wanadamu, Maana siku ile Yesu anaambiwa wanyamazishe watu wako, wanatupigia kelele. Akasema hata hao wakinyamaza, hayo mawe yatapaza sauti. Kwa sababu nini? Mungu anabaki kuwa Mungu. Haleluya. Mungu awabariki. Praise, naomba bendi. Lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi.
Sifiwe msalaba, lisifiwe
Tusimame.
kaburi
Unaweza ukaimba nyimbo hii.
linalozidi yote.
Imba kwa uzito huku ukimtafakari huyu Yesu anayegonga chapa na mihuri ndani ya watu. Hivi si umwambie leo, mwambie leo akupe hiyo chapa, agonge huo muhuri uanze kutembea katika njia yake. Mwambie leo sitaki kuwa kama yule bwana mjinga asiye na cheti cha kukuonyesha. Nasi tunahitaji chapa tutakayoionyesha kwako.
Kale
We Yesu,
nilikosa msaada, kuniponya mateso,
imba.
hata nilipofika